Kitu kingine nataka niwaambie mashosti zangu, kuna dada ameniuliza akaniambia, mama lao, kama mtu unafanya mapenzi na mume wako utongi, ni sawa kweli? Sikia nikwambie mwanadada, na wengine wasikilieko na hii video share hata kwa watu kumi kumi, wengine wapate mafunzo. Kutonga kwa mwanamke, kunatembea na mume wako, unafanya tendo la ndoa ni lazima, sio ombi. Lazima utonge mbele ya mume wako, sababu hata akiwa ajui mapenzi, mtongee tu, mfurahishe, sababu aendelee kupata feelings za kukutamani na kukujisikia. Ajue kama yeye ni rijali anaweza kazi, japokuwa anaweza kuwa na mapungufu, sababu sometimes ameshakuoa, ameshakuwa mume, hutoacha ndoa kwa sababu ndogo tu. Lazima umtongee mume wako, lazima umsifu mume wangu. Mume wangu, kwa kweli unaweza kazi, sijui kama naweza nikapata mume mwingine zaidi yako. Kumbe hamna lolote labda, ila basi tu kumfurahisha mume wako. Na ndiye maana niliwaambia baadhi ya kina mama, mjue jinsi ya kuwafurahisha waume zenu. Sie tu unamfurahisha sababu siachiki, au sie tu unamfurahisha ndo atakupenda sana. Ni vizuri tu kufurahisha mume wako kwenye ndoa, sababu ni lazima. Hayo mambo mengine anajua Allah tabaraka wa taala. Sababu tumshinde shetani, lazima tuwafurahishe waume zetu. Jitahidi kina mama, hata ya mwanaume ikukunogea we tonga tu, sababu ule ameshakuwa mume wako. Tonga kabisa, galagala, msifu mume wako, mtape, mfagilie, ndiye mapenzi hayo. Kutonga ni lazima. Utalalaje? Umekuwa maiti, umekuwa gogo. Ndugu zangu, kuna baadhi ya mwanamke akilala utafikiri kafa, umefariki. Jiinue mwanamama, jiachie, mtongee mume wako, lia galagala. Isiwi sasa ni nyumba mnajipa uhuru, hakuna kerokero labda za watoto, labda watoto wana chumba chao. Jiachie ndugu zangu, lazima umpe raha mume wako. Unangoja nini kwa mfano? Ndiye maana mkinyang'anywa waume mnaanza vilio, tumenyang'anywa, mnawapuuza waume zenu. Lazima mfurahishe mumeo ndugu zangu, kujenga majaliwa.